Hayo magonjwa mimi ndo ninayataka. Na kuachaje mtoto mzuri kama wewe? Nawezaje yani? Siwezi kukuacha mtoto mzuri kama wewe. Nilipokuwa na kutumia pesa zangu ukawa unakula, ulijua kwamba unakutana na mtu wa namna gani? Ni kijana eh? Ah, sasa niangalie, ni mimi mzee umekutana na mimi. Inabidi urizike na kitu ambacho umekutana nacho. Eh? Ni mpenzi. Naitwa Mpenzi Facebook aka Bosco. Ulikuwa unaangalia picha, ulipenda vijana wazuri, si ndio? Na ndio maana ukajua kwamba leo umekutana na handsome boy. Lakini wacha nikuambie, leo utaridhika na utafurahi sana binti. Sikiliza nikwambie, huu uzee wangu wala usikutatize. Mimi ni kijana mzuri sana ndani ya moyo wangu, ni kijana mbichi kabisa. Hizi ndevu na hii nywele wala isikuhangaishe, kwa sababu haya ni mwili tu wa nje, lakini ndani yangu ni yule kijana handsome uliokuwa unamwona kwenye profile picture.
Unafikiri naogopa? Hapana, nimekuambia ukweli kabisa kwamba nina maradhi hayo. Unafikiri mimi yani natatarika mahali? Hapana. Yani wewe ni sawasawa tu na babangu mzazi, ndugu yangu. Nisije nikawa na wewe basi tukafanya yale mambo yetu ukakuta kumbe nishaingia choo cha kiume. Na kuchuchumaa nimeshachuchumaa, kumbe baba yangu. Sikiliza nikwambie, mie nilipotezaga wazazi. Nilipotezaga wazazi huko kipindi hicho, au wazazi nilivyowapoteza sijawahi kuwapata mpaka leo, lakini nasikia babangu yupo. Na wewe ulivyo mweusi hivyo unaweza ukawa unafanana na babangu. Hebu niangalie, sikiliza nikwambie, mimi ni binti yako. Niangalie tu hivi, ni binti yako. Kweli naitwa Bi Fatma, Fatma Kibadule. Lakini mimi ni binti yako. Nilivyokuwa kwenye Facebook nilikuwa natafuta watu ambao wanafanania na baba yangu. Sasa nashangaa nimekuja kukutana na wewe mzee wangu. Sikiliza nikwambie, mimi sio katika yale mambo yale. Ni kweli ulikuwa unanitumia pesa zako, lakini naweza nikafanya juhudi nikazilipa hizo pesa zako baba. Kwani ubaya uko wapi baba? Baba yangu ni He? Kwani vipi? Leo.
Wacha nikwambie binti, unapokula pesa za mtu, ujue huyo mtu naye ni mtamu kama pesa yake. Pesa nilitafuta kwa shida sana. Wakati mwingine nilikuwa natumiwa nadunduliza, natumiwa nadunduliza, nilikuwa nakutumia kila wakati. Eh? Ulikuwa unasemaje? Tuma na ya kutolea, na leo utanipa na ya kutolea. Mimi sio baba yako na siwezi kuwa baba yako. Kwa hiyo ni lazima unihudumie chochote ninachokitaka. Huna unapoenda, tayari nimeshaloki mlango. Ni bora ukamalizana na mimi, usiongee mambo mengi sana eh? Kama utanipenda kwa wakati mwingine, unajua mahali pa kunitafuta. Naitwa Mzee Bosco, handsome boy wa zamani. Zamani wenzako walikuwa wanagongana kwa ajili ya huu weusi unaouona. Sasa hivi kidogo nimebadilika na nikawa mzee. Kwa hiyo na wewe pia yawezekana ukanihitaji kwa mara nyingine. Sasa hivi ni wewe utanitumia na ya kutolea, ni lazima unihudumie.
Sawa basi, nimekubali kukuhudumia, lakini ni muda mfupi tu, kwa sababu hata hela yako yenyewe ilikuwa haitoshi. Alafu naomba nikajiandae ili nije vizuri. Umesikia we mzee? Naomba nikajiandae kule ili nije vizuri. Ngoja nikaoge. Na we naomba uvue hayo mavazi ukaoge, alafu narudi. Haya.
Josephine, mbona hukuniambia kwamba umekutana na baba mdogo wangu? Eh? Mpaka babako ananiandikia message ananiambia nimekufundisha ujinga. Ni ujinga gani huo? Kwani ulivyokutana na baba ni nini kilitokea? Josephine, usisahau yule ni baba yako. Hata kama anafanya mambo mengi ya ujinga, lakini bado ni baba. Hatuna baba mwingine zaidi ya yule. Na mama zetu hawakutuonyesha baba zetu zaidi ya yule. Kwani ulifanya nini? Ulikutana naye akiwa wapi? Na mlikuwa mnazungumza jambo gani? Na ni kwa nini anitumie meseji hii? Mdogo wangu, sio kwamba nakusema kwa ubaya, hapana. Nakuelewa Josephine, lakini najua kwamba ukiwa na hasira wakati mwingine, mdogo wangu huwa akili zako kidogo, nazijua. Unaweza ukajibu kitu chochote kile. Na ndio maana huyu mzee Otto amenitumia meseji hii. Dada,
Mi nilimwambia ukweli, mi simjui, sio baba yangu, kwa sababu angekuwa baba yangu angenipenda, angenijali, angekuwa karibu na mimi, lakini alinifukuza ule usiku, tena usiku wa manane. Kama sio shangazi yake Imelda kutusaidia, tungeenda wapi dada? Mbona anakuja kujidai sasa hivi ananiita mi mtoto wake, wakati hata shuleni uwaga hahudhurii, haji shuleni hata mara moja. Atasemaje mi mtoto wake wakati hata ada anilipii? Nimemwambia ukweli, na kama amekutumia hiyo message achana naye dada, kwa sababu mimi ukweli niliompatia Kama baba yetu angepaswa tutafute, hata kama watoto wana makosa. Yeye ni baba yetu, alipaswa kuzungumza na sisi atutafute, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo dada, mimi sijafanya kitu chochote cha ziada zaidi ya kumwambia yeye sio baba yetu na simtambui.
Mdogo wangu, msamehe baba yetu, usiwe na kinyongo naye. Ndio alitupiga teke. Wanasema ukimpiga chura teke unamwongezea mwendo, na ndicho kilichofanyika. Riziki zote zikafunguka, nikapata kazi, tukapata sehemu yetu ya kukaa, ukapata msaada. Msaada unaoupata ni mkubwa kuliko hata baba alivyokuwa anakupeleka shule, kwa sababu alikuwa anakupeleka shule anakuacha huko na haji kukutizama. Lakini hebu angalia sasa hivi, mimi nakuja kukutizama. Babake Imelda akija anawaletea zawadi, shangazi yake Imelda akija anawaletea zawadi, mama yake Ruthi akija anawaletea zawadi. Eh? Mdogo wangu, unapendwa na mimi pia nakupenda, na sitaki hata siku moja ukae na uchungu uwaze kwamba ulifukuzwa. Wewe ni wa thamani, nataka uitambue hilo.
Nashukuru dada, unajitahidi kunilea. Ni kweli ninapendwa, lakini baba kwa nini alitutupa? Ina maana sisi ni watoto wa mikosi. Kuna kitabu nilikisoma nikaona namna ambavyo mfalme aliwatupa watoto wa mikosi. Ina maana baba yetu ndivyo alivyofanya, sisi tunamletea mikosi. Hicho ndo kilichoniuma dada. Sawa, kama umesema tumsamehe, nimemsamehe, lakini sitaki anisogelee, sitaki akae karibu na mimi. Mama, haukupaswa hata uje huku, ungepiga tu simu, ningeagiza mtu akuletee huo mzigo. Mama, unajichosha. Sasa hivi ni zamu yako ya wewe kukaa, kula na kutuagiza sisi watoto wako. Pole kwa usumbufu ambao umeupata mama. Vipi lakini, unaendeleaje mama? Uko vizuri eh? Manake Bwana Lee aliniambia juzi amepita nyumbani, ulikuwa unalalamika haujamwona mchumba wako, lakini mchumba wako atakuja, ameenda kwa babu yake, atakuja mama. Na likizo tumepanga aingie kule nusu na huku kwako aje nusu. Najua sijakuuzi mama yangu, si ndio? Manake mama na wewe kukasirika ni dakika 2 tu.
Sio nakasirika mwali wangu, upweke ukiwa mzee kama mimi alafu wote wakawa wameondoka, utaona namna upweke unavyosumbua. Mwali wangu, nimemisi mume wangu eh? Nimemisi sana ati. Hebu mwambie hiyo likizo nusu iishe haraka haraka, aje huku kwa bibi yake. Bibi yake anamhitaji. Siwezi kukasirika mwalii. Masikia mama, na kuelewa Latfa. Lati mama, na we umepotea. Amieni basi pale nyumbani tuje tukae wote, angalau basi na mimi nijue niko na watu eh? Maana huko kwenu mnakokaa wenyewe basi, au mnigaie huyu mchumba wangu niweze kukaa naye eh? Ama basi mnizalie kajukuu kengine kakike kawe katoto kangu niwe na kaa nacho. Lati Lati mama, fanya basi.
Mama, tunajitahidi, usijali, tutaongeza mama, lakini unaona hali ya maisha ni ngumu. Tunajitahidi hivyo hivyo, usijali mama. Nitakutafutia mtu aweze kuwa anakaa na wewe nyumbani, awe anakupa kampani basi. Sikiliza nikwambie kaka yangu, nimeamua nataka niondoke katika mji huu kwa sababu nimeona watu hawanipendi, wanaweza wakaniua. Naomba uongee na huyo bosi wako ambaye amesema kwamba anataka niondoke. Mwambie niko tayari, nimekubali Adela kuondoka na kuacha mambo yote, niweze kurudi kule nilikotoka. Samahani kwa usumbufu, najua mwanzoni nilikuwa kichwa kigumu kidogo kwa sababu nilikuwa sijajua kama kweli mnataka kuniua. Mimi siko tayari kufa, niko tayari kwenda kuishi kule nilikokuwa naishi. Niachane na mambo yote hapa mjini. Nimegundua kweli mjini kuna vya watu. Adela, niachane na vya watu, nikae mbali na vya watu. Naomba umpigie huyo bosi wako, mwambie mimi nimekubaliana na masharti yake yote, wala asijali, sitomsumbua wala sitomuuliza chochote kabisa.
Kama ni ujanja unatumia, Ili uweze kuepa, nitakunyonga kwa mikono yangu miwili. Niangalie vizuri, nitakunyonga kwa mikono yangu miwili. Hiki ni chumba cha dhambi, chumba cha adhabu. Sikiliza nikwambie, nitazungumza naye, lakini ukionekana hata harufu tu ikabaki hapa mjini, ikionekana katika mji huu, huna maisha yako. Nitakuteketeza kama takataka inavyochomwa moto na kuangamia. Umesikia? Nilikupa nafasi nyingi sana, eh? Nilikupa nafasi nyingi sana, alafu unaniletea ujinga wewe. Unapenda maisha ya mji huu, watakuondoa na hautojua wapi ambapo umetoka wala ulipopitia.
Hey, jamani, Fatuma Kibadule amenikuta jamani. Jamani, huyu mzee mimi naenda kumhudumiaje jamani? Mzee mwenyewe hayo mandevu ananuka ugoro nyinyi, ananuka ugoro jamani. Nimepatikana jamani, nimepatikana jamani. Babangu aliniambia niache, lakini hata nifunza adabu jamani, sijui ndo adabu yenyewe ikanitumia jamani. Facebook, Facebook jamani, Facebook. Nikamwona kijana mzuri nikasema jamani, huyu Bosco jamani, as a boy ana six pack ana vitu. Nimekutana na kitu cha ajabu nyinyi, kitu cha ajabu jamani, ile mindevu jamani, sijui itakuwaje jamani, sijui mnanielewa, sijui Fatuma Kibadule, sijui nikimbilie wapi, lakini sijui mahali hata pa kukimbilia jamani. Nimeshaingia choo cha kiume jamani, huku naoga na uga nini jamani, ule mzee hata ungeenda uchafu au nijinyie nijipake, au nijinyie nijipake, eh? Manake huyu mzee mimi simuelewi jamani, yaani alivyokuwa na sura yake mbovu kama ukwaju. Ukwaju uliooza nyinyi mmeshauona jamani.
Fatuma, Fatuma, toka huko njoo, fanya haraka, Bosco anakusubiri. Ai, Fatuma, yaani leo nimepata nyama. Ai, Bosco, Bosco, maisha yangu yanakwenda vizuri. Oh, yeah. Fatuma, Fatuma, unanipoza ujue, unanipoza. Bosco, unapata watoto wazuri. Leta mali ya umma iliwe, keki ya taifa tuimeng'enyue.
Nakuja. Ile baba vipi na lenyewe? Ah, lenyewe lingejiona lavunuka ugoro, alafu la kazi ya kuniitaita tu. Linanitia nini? He? Mwenda wazimu nini huyu? Hebu achane na mimi jamani. Achane na mimi jamani, nimeacha. Na achana na hizi tabia za kujiuza jamani, za kujiuza vitu vyenyewe ninavyoambulia ndo hivi. Yeah. Yeah. Kwa nini sikumwambia hata aje tuonane kwanza, alafu nimwangalie kama inawezekana ama haiwezekani. Alinitumia hela nyingi lakini hey, hey,